Good morning, good morning, good morning. Na Kioko Teva. Ni aje, ni aje, ni aje, ni aje. Nimefika area ya Imara Daima Shell and the love that you are receiving from the streets, my God, I'm telling you that, oh my God, it's fantastic. Nimepata na mzae. Mzae, nisalimie kwanza. Nilikuwa nimekumisa sana mzae bana. Unaendeleaje?
Rafiki, naendelea poa.
Siku mingi sana.
Siku mingi sana bwana.
Bana, unakaa ni kama wanakutesa tesa kidogo mzae.
Bana, kazi ndio inakuwa hivyo.
Kazi hakuna.
Kazi hakuna.
Awa, nakuhurumia sana lakini usijali. Nitakuwekea mafuta elfu ya 200.
Sawa sawa, asante.
2,000 next time, si ndio? Maisha nakupeleka aje sofa?
Maisha iko mzuri.
Ehe. Leo umekuja huku kufanya nini? Naona wase wa nduthi ni wengi sana huku.
Leo nimeona watu wengi hapa mpaka nikasema wacha nikuone.
Kwani umeniona ukiwa mbali? Ehe.
Nasema, kitu gani inaendelea hapa?
Ehe. Kanduthi kidogo kamechapa mzae. Rada.
Imechapa juu ya kasi.
Hebu kuja wamulikie, kuja.
Juu ya kasi bwana.
Kuja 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 hivi, kuja hivi. Mbona umeacha kameisha hivyo mzae na wewe bana?
Iko sawa, iko sawa.
Ai hapa.
Hapo iko sawa.
Ni kama ulianguka.
Kikaanguka peke yake tu.
Ulianguka peke yake.
Peke yake tu.
Siku hizi mafuta imefika pesa ngapi?
Saa hii mafuta imepanda sana bwana.
Lita moja. Venye ulikuwa unafanya kazi kitambo na sasa hivi unabakisha ama unakula yote?
Ninabaki kidogo bwana. Sasa imebaki kidogo bwana.
Inabaki kidogo.
Sasa tunang'ang'ana na maisha. Hii maisha ya hii kasonko bwana.
Kaso
Ni ngumu sana bwana.
Sasa Kasongo hapo naingililia wapi?
Bwana, mafuta inaendelea kupanda bwana.
Amepandisha. Lita moja pesa ngapi sasa?
Lita moja inakuja 186.
186. Kwa hivyo hata nikupatia 200 itatosha hata ya nini?
Hiyo ukinipea 200, bado haitatosha.
Lakini wacha tuweke tu lita moja, si ndio?
Lita moja iko sawa. Nimeshukuru sana.
Na mimi nibaki na ya kukula, si ndio?
Nimeshukuru sana, nimeshukuru sana.
Lakini si hapa mzee na wewe utatengenezea nawe bana.
Hii lazima nitengeneze.
Utakosa client, si ndio?
Hii nisipotengeneza hii, nitakosa client.
Utakosa client. Na utaanza kulala njaa.
Asante sana.
Unaweza ambia aje macustomers wako?
Makastoma wangu nimefurahi sana, wanani boost. Mpaka familia yangu sasa hii wanaendelea na masomo vizuri.
Iko fiti. Na kwani umekesha leo?
Leo sijakesha. Niliamka saa 10:30.
Umepigwa na upepo kutoka saa kumi na nusu hadi saa hii.
Saa 10:30 Hadi saa hii.
Ambia mama pale kwa nyumba, na niko sure uko na mama watoto.
Yeah.
Utamwambiaje mama?
Mam nitamwambia leo nimepokea rafiki yangu akanipea pesa hapa niongeze mafuta apate kanyama.
Apate kanyama, si ndio?
Apate kanyama.
Napenda hiyo. Haya, have a nice day. Unasemaje my guy?
Afande Deeno, semaje master?
Poa sana, poa sana.
Niko fiti ji, niko poa.
Tunaenda nadi Namanga?
Tunadi Namanga baba.
Unafika Namanga?
Mbona nisifike? Kana fika Kisii bana na mbona nisifike Namanga?
Hebu cameraman. Kwani kutoka Kisii, kutoka Ndofa Namanga ni karibu.
Toka hapa hadi Kisii ni kilomita ka 350. Na Namanga ni kitu ka 170, 180, mbona nisifike? Na nafika na narudi. Hapa rahisi bana, dereva ni Gen Z.
Unasikia itakuwa rahisi, dereva ni Gen Z, si ndio? Wacha tufike kwa mwenyewe main character. Cameraman kuja na sisi.
Yako ndakunyang'anya hii.
Tukuje. Kumbe ako hapa. Alo, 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 alo.
Sababu Afande ni Deeno.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo nikupange.
Wallahi Deeno.
Ni nini sasa?
Deeno.
Mimi nimefanya nini sasa mimi? Hapo iko sawa?
Ali aje wala. Kijana.
Iko sawa kabisa.
Hapo iko sawa, niache.
Haya ya.
Protective gears.
Yeah, protective gears.
We, good morning.
Yeah. Good morning to you, sir.
Cameraman kuja huku. Wewe nichukulie hiyo sauti. You need to be creative. You need to be creative. You need to be creative.
Oya, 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 record, record hawa.
Yeah. It's a very nice morning.
Hawa ni watu wa Mombasa.
Watu wametoka Mombasa.
Mombasa all the way.
From Mombasa.
From Mombasa.
Oh my God, it's big. How is the feeling, sir?
These guys wametoka all the way from Mombasa kukuja kunisupport.
Yeah. How is the good morning? Hebu ngoja tuanze.
The feeling is good morning, good morning Afande Deeno.
Good morning, good morning. Hey, nilikupigia.
Afande Deeno, tumepanga project mingi sana kama watu wajui. Na this is the first time tunapatana live live.
Lakini unaniangushanga wewe ukitokeagi na mimi nilipanga yako na nikatokea.
Wazee, this time na umenitafuta kwanza, nashukuru sana.
I called you very early in the morning.
Yeah. Whether the first call ilikuwa ya Yobra, the second one ilikuwa ya huyu.
Yeah. How comes now Yobra? Who is Yobra? Who is Yobra?
Jamaa amepita.
Who is Yobra?
Yobra, ndo huyu, ndo huyu mazee yani.
Anawezaje piga simu wa kwanza kuniliko? Mimi nilikuwa nikupigie simu wa kwanza. Cameraman, come with us kindly. Yobra, Yobra, good morning sir.
Deeno mwenyewe.
Ai, kwani tena unanijua?
Nakung'aa.
Yobra Baika, yule Yobra moja. Niaje, niaje, niaje.
Oya, oya.
It's a pleasure, it's a pleasure,
Oya.
Oya.
it's a pleasure.
So huyu ndo wa kwanza kupiga simu.
Ehe. Ehe.
Na wewe ni wapi?
Alinipita.
Akanipiga prayer, wewe ukanipiga prayer.
Ah, zetu dua.
Hizo siku zote mazee ni za maombi.
Zetu dua. Alikupiga dua.
Alinipiga.
Shukran, shukran, shukran.
Hata nilimwambia.
We believe in God.
Obvious.
Yeah.
We believe in God and we believe that whoever believes in God, oh, everything will be okay, si ndio?
Kabisa.
Actually hata sasa hiyo bro napaswa utuombe kabla tuanze shit yote saa hii, tuweke hii shit yote mbele ya Mungu, si ndio sana?
Kabisa mazee.
Maombi sio stronghold, lakini maombi sio stronghold, lakini na wish my best kwa kila mtu.
Eh? Ehe. Si ndio?
Exactly.
To wish the best for the journey.
Yeah. Exactly.
So good morning.
100%. Good morning, Afande Deeno.
Ushaniambia ati nishai kushika. Hebu kwanza tuanze na hiyo story.
Unajua, I used to stay in Imara Daima. Huyu ni kachero hiyo time alikuwa amevaa nguo za raia. So mimi nikachukua msee wa boda akanipitisha kwa footbridge. Afande akakasirika.
Asikukasirika na wewe. Sema nilifanya kazi.
Nini? Akasema hapana, una risk life ya pedestrian. Hapo hivyo kidogo ngori, lakini ni mtu mzuri, akasema msirudie tena.
Unapitia flyover.
Yeah. But anyway, kupita kwa footbridge Kenya naye ni makosa.
Napenda hiyo.
I think hiyo ndo the first time.
Ni makosa.
But hakuwa Afande Deeno wa saa hii. Alikuwa afande wa hiyo time.
Nilikuwanga Afande Deeno, si ndio?
Kabisa bro. Kabisa kabisa.
Ni kitu plan for a long time and imekuja this siku imefika.
A long time mazee. Siku imefika.
Unafeel aje leo?
Mazee na feel poa. Hii trip ilikuwa imalizike last year but ili fail. Ili fail because of one, ilikuwa na kungoja.
Ikaniongoja. Iliniongoja, si ati nioje usiseme one. Ilikuwa inaniongoja nikuje. Yeah.
Ili fail. So after going to Malawi, Mozambique, when I went back to South Africa.
Bazenga. Poleni watu kuchelewa kidogo.
Sasa unajua watu wa Mombasa, Mahamri, huyu ndo leader wa bikers kutoka Mombasa.
Karibu sana, karibu sana. Watu wa Mombasa sijui mliamka sijui saa 10, mkaamka bado saa 11, saa 10 mkaswali, si ndio?
Kabisa kuswali.
Saa 12 tena mkaamka tena mlipigwa swali, si ndio? Sasa saa 2 ndo mkatoka mkafika hapa.
Mahamri lazima wakule na kuweza.
Afande ni mjamo.
But napenda sana.
Kwa hiyo mpaka tu mambo yetu lazima kidogo.
But nafurahia venye mumefika.
Sisi zaidi.
How was the journey from Mombasa mpaka huku?
Ajab, smooth, pole pole, toka mapema, mwendo kiasi tu.
Ni ule ule wa Mombasani. Huku Nairobi mambo ni speed.
Simama simama kidogo, picha hapa na pale.
Speed mia na. Napenda hiyo adventure. How is the feeling? Iko fiti.
Ajab.
Nairobi umeonaje, tunaendeleaje sasa hii? Unaweza linganisha na Mombasa kidogo?
Kivipi yani
Kila kitu.
kibaiki mko juu bado? Ama kwa hesabu ki numbers mmetushinda, mko mbele.
Kidogo.
Hiyo tukubali.
Nini ingine tumewashinda?
Nini nyingine mmeshinda? Hapo pengine siwezi kusema lakini
Vitu kadhaa kadhaa. Tuko na brother yangu hapa.
Tulia, watu wana utulivu. Hawakimbizagi pesa sana.
Si kama sisi, lakini hao wasee wa kwao hawavaliangi reflectors. Unaona sawa sawa wasee wa nduthi sasa wa kwao.
Jua ni kali huko.
Lakini they need free reflectors and helmet.
Yeah.
Vijana wa nduthi huko hawavaliangi reflectors na nduthi.
kweli kweli wengi
Mbona?
Kwa sababu ya joto.
wengi hawavai kweli. Kweli maneno.
Lakini sasa wanapaswa kuwa wanavalia.
Ha?
Wanapaswa kuwa wanavalia.
Inafaa kuwa hivyo, inafaa kuwa hivyo, inafaa kuwa hivyo.
Twafanya bidii, twafanya bidii. Bidii twafanya sana.
Hiyo iko sawa.
Yeah.
Lakini hata kama kuna joto inapaswa kuwa reflector peke yake na kihelmet hivi.
Lakini huyu ni kiongozi, huyu ndo anafaa kujibu ni kwa nini?
Waambie, hebu waambie vijana.
Pwani mzima huyu ndo kusema.
Cameraman yangu yuko wapi? Karibisha ingine.
Huyu ndo the president of bikers.
Coast mzima.
Usinichoche sana.
Ongea na wao kidogo hapo vijana wa nduthi tafadhali.
Usinichoche sana.
Niko sure wanajua Afande Deeno kule mtaa.
Ni
Waambie tu avalie reflectors na helmet peke yake.
sana. Helmet na reflector muhimu. Maisha yako ni muhimu sana.
Kama saa ameconfirm hiyo, mimi ameconfirm. Back to you sir.
Yes, leta mic.
Tunaenda, acha tu abonge naye tukue watatu hivyo.
Yeah. Wacha tu tubonge by the way.
Tunaenda mpaka
So last year hii trip nilikwambia ili fail kwa sababu pia there was a challenge here and there. Kila safari inakuwa na challenges zake, lakini Mungu ndo anatulinda.
Shughuli ni mingi.
Sasa nikasema as one. So this thing I know it's time consuming, expensive, tiresome.
Very.
It takes a lot mentally. You have to convince your mind. Mimi I have to convince my mind like throughout the year. Nijiambiange kila siku mazee, you need to go. You need.
Ipo siku.
Kwa sababu kuna siku mazee unafinya bike, ukienda huko mbele mbele, yani unasikia ni kama you want to come back, you are, like there's a mixed feeling, eh? But sasa this time I thank God kwa sababu nimepata big support from the biking community na these countries that I'm going to cover, which has been also my dream places, ni kama Zimbabwe, Harare, mahali Mugabe alidevelop back in the day.
You're getting tired.
Nataka kuona mazee hii Mugabe huyu
Tuletee kwa mapicha, mimi nataka kuview.
I wish I can join you, lakini sina uwezo.
Hiyo lazima mazee yani. So nitaenda mpaka Lesotho pale kwa King Mswati. Alafu Swaziland inaitwa Eswatini, alafu Lesotho. Lesotho niko na ride fulani pale hivi inaitwa Sani Pass, one of the curved road. Hata msichana curved mazee hajatosha kwa hiyo barabara, hajatosha.
Hey, mambo ya msichana inatoka wapi? Tuzimie ngoma, tuzimie ngoma, mwenye ameweka ngoma, tuzimie ngoma. Ngoma, tuzimie ngoma tafadhali, ngoma tu peke yake.
Mimi naomba muniruhusu. Nataka kuweka mafuta alafu nipange
Oh, yes, alafu apange watu wetu.
Timu yako, I'm coming to you. Sijamalizana nyinyi, si ndio?
So sasa nikimalizana na Sani Pass, kwanza watu wengi wameniambia niweke live pale Sani Pass. By then ni barabara wanasema the most dangerous road in Africa inaitwa Sani Pass. So I want to experience. You know, my bike is heavy, si kama okay, light bike it can, but still I know I'm gonna make it.
Tutaiona.
I really want to see.
Yeah, sure.
Alafu iko na the highest bar. The highest bar, this is an express lounge. Eh? So sasa express lounge ya pale yenye iko juu, so inakauntiwa as the whole world bar yenye iko wapi?
Juu sana.
The most high, yani iko juu ya mountain.
Hey.
Yes, iko juu ya mlima kabisa.
Na hiyo ni rodi.
When you are there, the whole world is under you. But that one is true. Hakuna place yenye iko juu kushinda hiyo. So I also want to see that bar. Then from there go to Durban, Cape Agulhas, where Indian Ocean and Atlantic Ocean meet. I've never been there. Alafu Cape Town iko na activities kadhaa. Cape Town kama Table Mountain, I want to see vitu kama hizo. Then go to Namibia. Namibia, I have like four places to visit.
Wewe.
Ya kwanza ni Shark Island, where like there were diamond back in 60 years ago, na kuna abandoned town yenye ya wazungu Germans walisettle. I want to see iko Luderitz, iko actually kwa ocean Atlantic. Then go to Windhoek, which is the capital city. Then go to Walvis Bay, Swakopmund, which are the biggest cities, and then go to Spitzkop.
Wa!
Spitzkop Spitzkop ni mahali unaenda una chill, unaona sunset ni kama hapa na pale hivi yani.
Safari refu hii. Oh.
Very beautiful place, mountainous. So after that, start coming back to Kenya through Botswana, because I've been to Botswana now the third time.
That time. Wow, it's a blessing.
So, but a different route. This route getting to where I need to exit is very long. And in fact, it's called Trans-Kalahari Highway. It's one of the loneliest road in Africa. Unaweza piga many kilometers without seeing fuel station, without seeing cars, without seeing human beings.
Many kilometers.
Yes, many kilometers, over 1500 stretch.
Sasa hapo unajipangaje na mafuta sasa?
Mafuta niko na hizi matanks basically, but kuna one or two fuel stop whereby you have to plan well ahead for your journey. So I'm hoping with the extra fuel tank, because my bike can do up to 500 to 700.
Kilometers.
Nikifinya inaenda mpaka 400, but hiyo siku lazima niende polepole ndo nikuwe na more kilometers. So that road I'm planning to do camping. Na camping ni ile unaweza ingia tu kwa bush hapo hivyo na ulale and nobody will bother you.
I love it.
There are no animals in Kalahari.
I love it.
So hiyo road na I'm looking forward to.
Tamu sana. Tent umejipanga nazo pale hivyo?
Tent, food, ile dry food niko nazo, camping gears, camping chair, mpaka system ya mziki, power bank, clothes to change. Yeah. So bike yangu pia iko na all the accessories za kucharge simu, iko na Insta camera. So basically nimedo research about where I'm supposed to go.
Umejipanga. Yeah.
But the good thing is, I'm now the brand ambassador of One People Africa.
Wewe?
One People Africa. Shika hiyo jina.
All my enemies are suffering.
One People Africa.
All my enemies are suffering.
So this one,
Ebu rudia, rudia hiyo, rudia hiyo, hawajasikia.
a brand ambassador of One People, One Africa.
Wacha wasikie hii. Yeah. Manzi napenda. What a blessing.
So hii ndio organization ilikuwa formed in South Africa, iko the whole of Africa. So wao they have ama projects mob, projects kama hizo za education, poverty eradication, wako na initiatives, okay? Na wana, okay, and they are doing and they are putting their message across through art, ile kuchora na art hizo mapaint na nini. But this time wako na project which was running for the past 2 years, inaitwa Advocating For visa free Africa. Unajua sasa mimi nikitaka kuenda Nigeria lazima nikuwe na visa.
Visa, yeah.
Nikitaka kuenda Angola I must apply visa in West, yes, visa. So unapata sasa hii initiative yao ni vile sasa our president, His Excellency Dr. William Ruto, amefanya Kenya imekuwa place enye any African akikuja hahitaji visa. Anakuja tu kwa airport, anagongewa, anaingia.
Anakam free.
Sasa unapata hiyo challenge ya visa inasumbua because first of all visa ni expensive na it can be denied.
Anaingia. Sure.
So they were asking themselves, kwa nini ukuwe na visa na we ni Mwafrika?
We should be visa free.
So hiyo ndo project ina run. So currently they are about to succeed in almost 4 countries za West Africa zenye ni sugu, hazipeanangi hata ikipeana visa it's a short time, na iki-expire kama hauna double, we sijui sasa utakuwa imported ama utafungwa, but sheria za kule.
Hii imeisha hivyo.
So also wana fight ku clear hizo bureaucracy. Unajua kuna ati ukikuwa na visa lazima uende airport ugongewe ama wa validate hizo vitu zote ni mabureaucracy. So wanataka kuziondoa so that wewe Mwafrika unaweza enda anywhere na unakuwa accepted.
Kuzikata. Anytime, free of time.
So basically hiyo ndo project yenye tuko nao, but watani host in Zimbabwe, South Africa, Swaziland, Lesotho, hizo country zote za South, na tutafanya media tour na wao.
Yeah, it's a pleasure. Sure. Tamu sana.
Yes, so it's a big project na ita run for a very long time na itakuja kubenefit our generation sasa.
Yeah. Sure.
Yes.
Being inakuja kubenefit our generation. We have more than 500 bikers over here.
Yes.
How is the feeling? Hao watu wote wamekuja juu yako bro.
Mazee juu yangu bana, inatoka the spirit of Ubuntu, togetherness ama harambee.
Ubuntu. Yeah, harambee nyayo.
Ama harambee mazee.
Sure.
So wamekam kunisupport.
Sure.
Biking is love.
It's love.
Biking is love. Biking is one community. Unaona hizo mguu mbili hizo haina any identity. Haina any. Huwezi sema hii ni mguu fulani fulani. You see now it's yeah, the way ukidescribe ni black round, zingine zina spoke hivyo yani. So hiyo sasa ni one. So ukiona mtu wa big bike, small bike, we are all the same. So hiyo spirit ndo people have come together to push me, hata kama ni Namanga, Kitengela, Isinya, anywhere tu msi atafika. But I'm grateful kwa sababu this one is a blessing, mi nasema yani, it's not easy pulling hawa wasee wote mazee wakam.
Sure. It's not easy. It's not easy.
Na pia nataka tu pia ku appreciate because these people most of them are busy na wameacha schedule zao.
Very, very, very.
Hata wewe umeacha shughuli yako umesema leo wacha ni attend.
Kwanza huyu jamaa anakuanga busy sana.
Unaona? Huyu jamaa namjua huyu.
Huyu. Na unajua anakuanga busy leo ametokea, nitaongea naye baadaye. Kiasi, kiasi, kiasi naomba. Naomba kiasi.
Yeah, so
Kabla tubonge na mafans wetu, wacha tuingie kwa bike yako tuione.
okay.
Cameraman will come with us to feel free.
Cameraman wewe pia uenda kufuta kazi lakini uko slow.
Tupige shughuli. Usimvute, mfunze, mfunze kazi. Ni mgani wako?
Nitaandika Dennis Micheni. Ndio huyu hapa hivi, nitaandika Dennis Micheni kazi.
Wako ni mgani? Mimi mshahara yangu sasa ni kubwa sana, wezana mshahara yangu.
So
But alhamdulillah kika mtu anaweza fanya shughuli.
mazee bike yangu iko hapa, imefichwa, imefichwa.
Manze na feel fit, manze I feel so good.
Ni aje bro?
Cameraman.
Watu wangu wa Pwani.
Cameraman sasa mimi sitakuvuta, ni ngumi ya muskari.
Asaidi.
Karibia, karibia tuone mnyama.
Naona mko ready eh?
Good morning sir.
Haya, ni aje, ni aje?
How are you? Where are you coming from?
Ni aje, ni aje?
I'm coming to you.
Safi safi sana.
Mombasa team, I'm coming to you.
Uko ready eh?
Wow, where are we?
Buda ni aje?
Oh, ni gani?
Mazee ni kuchomeka.
Usiniambie ni
Ndio hii hapo hivi bike yangu.
Oh, what the fuck?
Mazee.
Cameraman karibia, karibia. Songeni, songeni. We, eh?
Ndio huyo hapo.
Hivi nitawezana nayo bro.
Ni aje? Mumo.
Eh. Kuja huku mbele cameraman wote wakuja mbele tuone shughuli. Aya, shika kamera kwa hivi, karibia juu ya clarity. Relax. Venye nilikupea kamera.
So, acha nigote Pastor Sami.
We. Man. I mean, I'm nervous.
Ni aje ni oh, iko safi kabisa.
I'm nervous.
Wewe ulifanya kazi yako bro vizuri sana.
Hii ni gia ngapi?
Pastor.
Gia namba 6.
Ah, wewe bana, leo ni happy
Wow.
Ni aje bro.
birthday bana.
Leo ni happy birthday mazee.
Leo ni wedding yako.
Asanti mazee.
Leo ni anniversary.
Asanti.
9 countries.
Bro, mimi I'm married to that
Yote in one.
Why?
bike bana.
Ikianza hapa Kenya kusimamia huko South Africa.
Ah, bana, we are proud of you, man.
Asante sana.
Wow, wow,
We are proud of you.
Nashukuru sana.
wow. Hii
Yeah, and you look
Asante
nayo ni ya mnyama.
BMW, man.
sana mazee.
Hizi ni gani?
Unajua lazima tu
GS,
Branded, eh?
represent mazee yani.
iko branded.
Tunapenda BMW.
Kutoka juu hadi chini.
Tunapenda Bima.
Hii ni protection.
Hata roho imeandikwa BMW.
Umefunza kila mtu hii ni nini?
Kila mtu bana, mazee.
Hii ni protection pia.
Hii sasa ni protection gear bana.
Hii si nguo tu.
Bana.
So ina represent.
Miaka.
Niko ready mazee yani. Yeah, mazee spirit ziko best.
Unaisikiaje?
Nafikiri this is the best ride itakuwa for me.
Cameraman. Nasikia tinti ni ya Probox.
Kuna ambazo nimefanya lakini hii mazee hii itakuwa kali sana.
Wewe kuna mtu anapiga, kuna kitu una rek. Iko sawa. Thank you.
Asante sana.
Sisi wote Hiyo ni engine peke yake.
Pia nashukuru support yenu mazee. Kwa sababu pia bila nyinyi kufungua hii barabara nafikiri sisi hatungefika pale.
Kwani tofauti ni gani chini na shaft?
Yes, kwa sababu nyinyi waanzilishi.
Oh my God.
Na pia tunawatambua.
We take it to another level. Sawa?
Bro.
Na venye niko na kilo 30 bado
Unafikisha mahali, no
Yes.
naipumzisha.
serious, nakwambia take it to another level.
Na sasa wewe uje mwenye ujenda choo wiki jamani.
Sawa. Place hatujaenda, enda.
Na ile mnyama yako.
Wapi sasa sija
No, Lesotho
It's a pleasure.
Yeah.
tulienda mahali moja mbili, weenda sita.
It's a pleasure. Wewe umetembea mpaka wapi mzai?
Usiwe na haraka.
Mi mbali nimeenda tu ni Kenya.
Kenya peke yake.
Kweli.
Kenya peke yake. Mi niko na ZX 10 R
Na huyu sasa ni
Lakini coach wa noma.
Kawasaki 1000.
mchezaji, huu ni mchezaji wa kulipwa.
When we grow up, hapa ndio tunaenda.
Mungu wa pwani.
Mustafa, hii ni kama pesa ngapi sasa hii?
Na huyu ndo my leader kutoka huku.
Kabisa.
Around
Hao watu washani adopt
Lazima.
currently 4.8 million Kenya money.
yani. Sasa wameniondoa huku Nairobi. Hizo light ni moto.
4.8 million.
4.8 million, man.
Inaona kesho.
Kenyan money.
Tunataka tukiingia Namanga hivi.
Mimi hata nataka kuhakikisha, naweza hakikisha iruke, si ndio?
Ikuje kweli yani.
Hawezi start key ako nayo, ikiwa kwa mfuko yake
By the way,
Siki ndo hii.
hawezi start.
So
lazima.
Yeah.
niko tayari yani.
Hii ndo hii.
Na nawashukuru.
Wacha tu nikae hapo ni safe.
So sasa nafikiri Abdul unaelewa program, unaweza panga sasa.
Wacha tu ikae tu hapo.
Tunaweza ita bikers tuzungumze.
Panga hapa.
Okay.
How do you feel the machine?
Sawa. Hakuna shida.
It's so heavy.
Mimi tu utanieleza tu.
Sijaanza kuendesha but it's so heavy. But I wish to have one like this one.
Uliniambia tusimame wapi? Isinya na Kajiado.
Mimi naweza tamani kukuwa na moja kaa hii.
Na Kajiado then
Siku zote bro.
Siku zote Mungu, siku zote.
mpaka na
Unasikia hadi mzee anatuambia siku zote.
Siku zote mzee.
Napenda hiyo.
Pace ni 70. Abdul,
Wacha tuongee na mafans
Senior
road captain, I have to respect my seniors.
wa
Abdul, siwezi ongea ukiwa hapa.
road captain mazee.
Siwezi.
Yeah.
watu waambie feeling iko aje manze leo being a big day.
Thank you for coming bana.
Yes, man. Thank you.
Asante sana, nashukuru.
Yeah. Thank you, thank you so much.
Last time tulipatana tukienda
Thank you so much. Being a big day for this guy.
Afande Deeno, hata mimi ni wako number 1.
Nakupenda sana. Tuanze na wewe. Wewe utapeleka ni aje kwanza?
Poa sana.
Unaitwa nani?
tutapea huyu basi.
Naitwa Marvin. Lakini TikTok naitwa CB125 CB125 enthusiast.
Tutapea huyu. Oya. Kuna mic hapa hivi. Kuna mic be audible, be audible.
Hiyo ni ngumu sana, itabidi umenitumia SMS.
Nitakutumia SMS afande.
Utatusukuma mpaka wapi na Mustafa?
Si mimi ndo wewe ndo mimi ndo nikutumia.
Mi nitasukuma tu mpaka Kitengela.
Hiyo aya imekonga tu kwa status yako.
Feeling iko aje ukiwa kwa hii jeshi, kwa hii?
All through.
Feeling iko poa sana, najisikia vizuri sana kuona mariders wamekusanyika hivi pamoja kukuja kupeleka huu msee wetu mpaka mahali watampeleka.
Haya, hebu acha ni Sawa sawa. Asante sana.
Hivyo tu afande.
Enda poa.
Thank you, wacha tuongee. Masani mbaya ama?
Acha nijaribu kupigia wase fulani.
Kiasi, wacha tubonge na mwingine. Cameraman focus, kuja huku. Kiasi tutapiga mapicha. Huyu unamuona? Vizuri sana. Good morning.
Sawa sawa sasa.
Are you a biker?
Sawa sawa.
Yeah.
Where is your bike?
Sticker. Oh, guys, mazee sticker.
Kwani bike kama ni senge?
Ni bike.
Unaitwa nani?
Naitwa Esther.
Ulinunua bike mwaka gani?
2018.
Ai, 2018 kitambo hivyo.
So, Deno, come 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 come.
Moja tu hapo safi tu.
Acha niangalie namba fulani.
How's the feeling kwa hii shughuli ya kuescort Mustafa mpaka mahali utamfikisha?
Kuna jamaa hapa hivi.
Nasikia fiti.
Wewe leo tunaenda mpaka wapi?
Namanga.
Bike inaonekana?
Damn it.
Bike iko safi kabisa.
Ati Namanga. Huyu mtu anaenda Namanga.
Nipatie hiyo simu.
Eh.
Wewe si utapotea.
Watu wa Citizen TV mazee.
Tapotea.
Experience iko aje wewe being a biker lady?
Hebu acha niwatafute.
Good. Nasikia poa.
Wase wanasemangaje kukuhusu?
Ndio nilikuwa nataka kuuliza, ulikuwa umeattend on media.
Are they surprised like me?
Ngori mazee.
I'm also surprised. How can you be a biker? Unaona maisha unaweza niacha kwa rodi?
Eh. Usicheze na mimi.
Sawa sawa.
Sawa.
Ati wase wa media ni aje?
Bana Citizen TV mazee.
Ameniambia nisicheze na yeye.
Sasa sijui yani.
Mrancho, umesikia vile nimeambiwa?
Yeah.
Usicheze na yeye.
Hebu nikuone hii namba.
Ati ameniambia nisicheze na yeye bro.
Anaweza
No,
Sawa jamaa.
kuacha bado.
uko hapo umenyamaza. Hiyo maana ni ukweli.
Ni ukweli anaweza kuacha bado.
Wanakutanga nani?
Ilikuwa inafaa watokee.
Aizo
Aizo the biker.
Sawa, 07
Tuko nawe mpaka hadi wapi?
hadi Namanga
Ulianza kuendesha bike when?
07 13 302 435.
2015.
2015. Wa. Ni wapi na wapi umetembea mbali mbali?
Murang'a, Nakuru, Embu bado tulikuwa na wewe.
Nobra mwenyewe.
Na mbona huku nisalimia na
Munene Mustafa, my other phone is off.
Ni vile sasa tulikuwa na watu wengi, sasa unaona.
Ni ukweli.
Tuko hapa kwa site.
Experience iko aje biker?
Bike ziko tu bie yenyewe.
Walai, lakini ni vile sasa tulipangana na yeye hapa hivi kwa petrol station.
Kama una bike tafuta tu bike. Hiyo ndio feeling saa hii. Hiyo ndio feeling saa hii.
Tulipangana na yeye, hiyo simu yangu ingine ilikataa kuwaka.
Penda hiyo. Wacha tubonge na kila mtu. Wacha cameraman nifuate.
Sasa
Una focus vizuri? Tuonge na mabazenga hapo. Wacha. Niingie kwa hiyo picha ama niongoje?
Tulipangana lakini but tuko hapa hivi sasa, sijui kama watamanage.
Unaona what a feeling, what a celebration.
We are leaving now.
Hiyo ni ya mabazenga, nataka niongee nao mabazenga.
Lakini maybe in like 20 minutes hivi tunaweza wasubiri.
Mombasa, si ndio?
20 minutes.
Mombasa?
Lakini pia ache kupotea. Unaona tu vile nilikueleza ile Imara Mall.
Hao ni watu wa Mombasa? Ama wamechanganyika?
Imara Mall si kuna Shell hapo hivyo.
Ah, ni sawa, wacha tubonge. Cameraman come.
Mwambie tu afike ama apige hii namba.
Tuanze na nani?
Amwambie aje mbio tu. Akifika tu Imara Mall hata ni call.
Aha, nitege. Wacha wamalize, wacha wamalize. Niko sure hizo ni rules and regulation, terms and conditions they must follow, si ndio?
Oya. Ako wapi? Simu ya nani?
Tuongee na nani mwingine?
Oh, ni huyu jamaa eh.
Kuna jamaa ako na sisi hapa sana, wacha pia tumpige interview.
Ako wapi?
Unaona ako na Action 5.
Kuja kuja.
Yeah.
Kuja kuja.
Good morning, sir.
Fine, fine.
Unaona nyinyi wawili?
Wacha kuzima, mbona unazima?
Nyinyi wawili mangumi.
Tuendelee tunakurekodi.
Okay.
Wanakuchanga nani?
Mi naitwa
Please.
Yeah.
Shadrack Chalo.
Yeah.
When you are coming from South Africa,
So kwa YouTube naitwa Kamwana
Yes.
angalia helmet yangu venye nakaa.
254 KE. Yeah.
Tabidi ni kuwa hivyo. Oh, tukumbushe basi.
Ulianza kuendesha ama uko na experience ya miaka ngapi ukiendesha nduthi?
Piga message pale na uandike kabisa.
So nilianza kuendesha pikipiki 2016 mwezi wa 8. Yeah.
Na experience imekuwaje?
Imekuwa poa sana. Nimekuwa tu nikitembea tembea sehemu tofauti tofauti hapa Kenya.
Tika iko hapa hivi eh.
Yeah.
Hebu
Na leo feeling ikoaje? Leo tunazindikisha Mustafa mpaka mali tutaweza.
Leo ni furaha furaha kabisa. Mi nimesema wacha nitokelezee, nikuje nione vyenye.
Pata experience,
Yeah, hata mimi nipate experience na nione zile manduthi latest zinimotivate.
oya, nisaidie na hizo mic. Asante sana.
si ndio?
Ndio siku moja hata mimi nikuwe na hiyo morali ya kupata yangu.
Patia Afande Deno. Afande Deno.
Hata kama utaenda mahali fulani, hata kama ni Mombasa tukuzindikishe, hata kama ni TZ, si ndio?
Yeah. Yeah.
Naona uko na Action 5.
Yeah.
Hii ni DJI.
Yeah.
Wow. Hii sasa unachukuanga nayo kamera. Nini shughuli?
Hiyo napiganga tu shughuli za YouTube. Yeah, nilianza tu last year.
Na inakupeleka aje?
Iko poa by the way.
Ambia watu, waambie ukweli.
Hainipeleki vibaya.
Waambie ukweli pale kuna ukitia bidii shughuli ni safi.
Ukitia bidii kwa shughuli yoyote umeanza, shughuli yako itajipa na utaenda far kabisa. Usidharau chochote kenye unafanya.
Tuangalie cameraman, tuangalie sisi.
Usidharau chochote chenye umeanza, bora tu ukuwe na bidii na consistency. Yeah.
So unaona mimi niliacha shughuli zangu nikaamua nipige shughuli.
Mi nakufuatanga sana hata pale TikTok, YouTube nimesubscribe kwa channel yako.
Ah, shukrani sana.
So hata nilikuwa na hope ya kukuja kumeet na wewe leo. Ndio, yeah, hata wewe unimotivate pia.
Si ndio?
Yeah.
Manze, kila ndo na kuorebia Kenya yu ndukatatonoa content ye mbesa mbingi muno pio.
Yeah. Ni kweli. Nini nisi na ninye siwo mwana kuiye wati usianie na mwana etawa Ayamaro. Yeah.
Ni bata nake muno.
Yeah. So one day tafuta tu time, you go and meet with him na yeah, I think shughuli itakuwa poa kabisa.
Inaweza kuwa fiti. Wacha kwanza nipige shughuli ndio pia yeye mwenyewe aone shughuli yangu, ndo nikienda kumtafuta ikuwe rahisi.
Ni kweli.
Ambia watu tukimalizia mafansi wako. Unaona jamaa amenunua DJI for the riding. It's a very nice. Kwanza ni latest Action 5, si ndio?
Yeah.
Ni kama kale kangu likaona.
Nilikaona, nilikaona.
Shukran sana. We subscribe to YouTube ya mwana ni Chalo mwene.
Yeah. Yeah, Kamwana 254 KE YouTube.
Kamwana 254 KE from Afande Deeno, subscribe.
Yeah.
Yongo ino wewe kwela we mumwe. We kana tukwise.
Yeah, hata nyinyi mafans wangu, followers wangu wa pale YouTube, msubscribe kwa channel ya Afande Deeno.
Tuo. Alo.
Yeah.
Alo, Afande Deeno. Wacha tuongee na msee mwingine hapa. This guy looks so smart. Napenda protective gear yake.
Yeah.
Yeah, it's so nice. Wacha nijiseti ndo tuanze shughuli na wewe. Good morning, sir.
Yeah, good morning.
Wanakuchanga nani?
Mi naitwanga Vincent, but on TikTok naitwanga kama Roads with Vincent. Yep.
Leo naona mko hapa. What's the feeling? How are you feeling?
Bana, because it's my first time kuenda Namanga.
Tafadhali sote tukaribieni, tukaribieni huku.
So I'm so excited kwanza ni kujoin hizi mabike kubwa kubwa.
Tafadhali Mustafa.
So at least kukuwa na hiyo experience ya kwenda Namanga all the way hiyo.
Tukaribie, tukaribie.
Yep.
Tuko tayari, tuko tayari, tukaribie tafadhali.
Leo natupeleka mpaka wapi?
Sorry?
Leo natupeleka mpaka wapi leo?
Leo lazima nifike Namanga bana.
Hey!
The border.
Uko nasi mpaka Namanga.
Yeah.
Hata mimi nataka nifike Namanga. Sijui nani atanibeba lakini niko sure siwezi kosa.
Haya, tukaribie, tukaribie tafadhali.
Yep.
Naweza panda ya Convict ndo niko hapo mbele ndo nichukue shughuli mpaka Namanga.
Yeah, it's
Yo, tuko na jamaa mwingine hapa pia naona ako jifit sana.
Tafadhali wale
Good morning.
Yeah, good morning to.
tukaribie.
Unaitwa nani?
Karibu tuanze.
Naitwa Kelvin Muli. Mimi ni wa top fan huko Facebook, YouTube pia nimesubscribe.
Shukran sana.
Yeah, na ku appreciate sana na kurank sana.
Shukran sana.
Yeah.
Umekuwa ukiendesha motorbike for how long?
For about 3 years now.
Asante, asanteni sana.
3 years.
How's the feeling? How's the experience?
Asanteni sana.
Ya ukiendesha motorbike iko fiti, like inakupea yani moods, yani unatembea kila pahali, uko sawa, like everything is okay.
Tuko tayari kuanza program ya leo. Asitukaribishe Macoast Bikers wako hapa tafadhali. Pwani Bikers wako hapa, tuwakaribishe mazee. Wako wapi? Wako wapi?
Wacha tumalize na huyu.
Wako wapi? Muko kweli eh? Tuwapigie makofi tafadhali, tuwakaribishe. Asante. Wa Nairobi tuko?
Ndio hiyo sasa eh? Technology eh? Teknolojia. Si ufanye isimame peke yake basi.
Ipo siku, ipo siku, ipo siku, ipo siku.
Ipo siku itafika eh?
Yeah.
Karibuni sana. Karibuni sana. Ningependa kukaribisha Sam. Sam atatupigisha, atatuonyesha ratiba ya vile tuta ride leo program na pia riding formation nini nini, tujue mahali tutasimama kila stage tukiendelea na safari yetu. So karibuni sana Sam, karibu utupatie hiyo brief tafadhali. Sawa.
Asanteni sana. Oya! Brayo ako hapa, makofi ya Brayo ako wapi jamani? Brayo uko wapi? Oya!
Brayo amejificha.
Oya! Brayo asante sana na maselebu wote na wa influencer wote wa biking, karibu sana. Naitwa Pastor Sam. Mi ndio saizi, mi ni mmoja wa Private Bikers Kenya. Naenda kuwapatia tu briefing ndio kitu cha muhimu ni sisi wote tufike Namanga na Mustafa avuke, aende South Africa, aende Lesotho, aende Cape Town, aende Namibia, azunguke kote. Kijana wetu ambaye tunampenda. Ni wangapi wanapenda Mustafa hapa? Sema hoya. Sema hoya tena. Sasa ya Mustafa sasa sema bazenga. Bazenga. The mighty, my mighty GS. Sasa nataka tu kufanya tu kitu ambacho kitatusaidia. Shikilia hapa, asante. Na ningependa kupatiana ratiba vile ambavyo tutajipanga ili tuonekane sisi ni watu wa Mustafa. Mustafa leo aibiki. Leo siku ya Mustafa, leo nimemwambia ni birthday yake, leo ni ndoa yake, leo ni kila kitu yake. Leo tunataka Mustafa awe katikati, tumescort, ametufanya Kenya tukue proud. Wangapi wanaamini vile? Sawa sawa. So tunataka kuoneshana kwa hii njia ya kwamba sisi ni watu wa Mustafa na Mustafa pia tunamsindikisha mtoto wetu amekulia pale Namanga. Watu wa Namanga pia walimu wake wa shule waweze kujua Mustafa ni mtu mkubwa. So ningependa tufanye hivi, Pastor Nick hapa na Mwangi na Coast team watakuwa pale mbele wakituongoza. Wako na mataa mazuri ya ku clear the way. So nitauliza mtu yoyote asipite, wainue mkono. Anaitwa Nick, Pastor Nick hapa na Abdul Mwangi. Abdul Mwangi ndio kiongozi, na nitampatia nafasi aseme tu jambo sababu yeye ndio kiongozi wa Coast Riders ambaye imelea Mustafa. So tutakuwa na formation, tutakuwa na the Coast Riders, alafu nyuma ya Coast Riders kuna mapinga hapa, inua mkono, ndio atakuwa wa mwisho. Mtu yote asimpite. Alafu baada yake atakuwa Brayo mwenyewe. Oya! Si mnajua Brayo nyinyi wote? So Brayo leo ndo anatuongoza, ako na 360 pale, tunataka capture kila mtu. So ukitaka kuonekana leo kwa runinga ama mahali ama kuwa celeb, usipite. Pole, nimeambiwa Pwani Bikers, poleni, poleni, Pwani Bikers, asante sana. Hawa ni wazee wangu, lazima niwaheshimu, poleni sana. So tuko na Pwani Bikers, tafadhali. Pwani Bikers pale mbele, alafu nyuma yake Mapinga, alafu Brayo. Brayo nyuma ya Brayo sasa ndo nataka kuongea vile tutajipanga. Kuna kitu tunaita staggered formation. Unaona kama Z hivi, yeah? Unakuwa moja ako pale, labda acha nioneshe tu, moja ako hapa. Simama hapa, kuja hapa. Unaona hivi, hapa, alafu mwingine pale. Usikuwe mgumu, songa tu, songa tu. Nakutumia tu, nitakulipa malipo baadaye. So staggered formation kama tuko hivi, kile tunajaribu ni usione mtu ako mbele yako. Acha nitumie hii pikipiki.
So usikue nyuma mwingine.
Usikue nyuma, wacha nitumie hii pikipiki. Sasa kama mimi ni hivi, nitasimama hapa kwa hii pikipiki moja hivi, ama leta hii. So kuna pattern ya Z hivi, si unaona? So ukiona mtu ako hapa, wewe kwa hapa, usiende directly nyuma yake, hii pikipiki kae hapa. Lazima ukae kando. Ukiona amechange pia unafanya nini? Una change. Sawa sawa. Ndio sababu akibreak kama kitu chochote kitendeka, usimgonge wapi? Sababu tuko wengi sana.
Alafu tu leo nitaomba, leo hakuna competition, sawa? Tunajua ya kwamba pikipiki yako iko na mbio. Sisi wote ni wanaume. Tafadhali tusijaribu kufinya, eh? Hakuna kuflex leo for Mustafa. Tukubaliane? Leo hakuna kuflex, tunajua CC yako ni ngapi na tunakuheshimu na kuna skill yako unaweza fanya wheelie, lakini tunaomba leo sababu ya watu wengi usinue. Kuna wakati tulifanya na riders wengi 1500 2015 watu walikuwa nainua wanasimama. Leo tu sababu ya Mustafa tumefurahi, lakini tufuate tu taratibu, twende polepole, tupite Kitengela. So kuna mahala pawili tutasimama. Baada ya hapa tutaelekea Mombasa Road, tuingilie Kitengela, kuna traffic sana pale. Nitaomba tukue tu na ile heshima. Kuna wengine najua watatuunga wakiona Mustafa, tuwape nafasi tafadhali. Ukiona rider wengine pia unawapatia nafasi, ndio tusigongane sisi kwa sisi, sababu saa ingine ajali inaweza kuwa baina yetu. Na alafu kitu kingine nitaomba tusi overtake. Ule mtu ambaye umeanzia na yeye hapa, tafadhali enda na yeye hadi Namanga, sawa? Si mashindano. Mtu yote ambaye atapata shida pia, ukipata shida kama ni fuel imeisha ama kuna simu, usisimame katikati ama uanze kuchukua simu. Eka tu kando, chukua simu yako. Alafu baada hapo uungana na sisi. Sawa sawa. Kile nitaomba, hakuna mtu ambaye anafaa kupita Brayo. Sawa sawa. So kitu cha pili, ule ambaye umekaa na yeye, kaa na yeye hadi pale mwisho. Sasa tu ni ile, yani mtu akikufanyia unamwambia Mustafa. Mtu akikunini unamwambia tu Mustafa. Leo ni siku ya nani? Mustafa kijana wetu anaenda South Africa, sawa? So kuna marshals ambao mimi kuna after Brayo kuongoza, wa mwisho atakuwa huyo anaitwa Eric. Eric hapa kuja, songea tafadhali. Eric atakuwa hapa, ako na hiyo pikipiki BMW 1200. So ako na hii reflector, mnamuona eh? Huyu ndo atakuwa nyuma, ndio hakikisha hakuna mtu ambaye amepata shida ama ajali ama chochote. So ukimwona pale nyuma akwambie pita, usimwambie, msikae nyuma yake, atakuwa nyuma kabisa. Sawa sawa. Alafu kuna marshals wengine ambao watakuwa tu wanapita, kama mimi nitakuwa nikizunguka, niko na pale pikipiki nyingine hapo ndogo. Tutakuwa na marshals hawa ambao watakuwa tu wakitoa magari hivyo. So ma marshals kujeni tafadhali. Consta, simaanishi ni headmaster ama prefect, ni ile tu ya kwamba kitu kitendeka wanaweza ka ni prefect eh? Ni prefect eh? Ataandika noisemakers, ukipiga kelele utaandikiwa. So ni hayo kwa machache, lakini leo ni siku ya furaha. Nataka tuondoke hapa kwa furaha. Ukiride bike yako unasikiza. Kama huja fuel tafadhali, ni mzuri ufuel hapa. Sawa sawa. Ndio sababu hatutasimama kufuel tena. Ama ukisikia fuel inaisha ama kuna kitu wakati unataka kurudi, tuko na stops mbili, tuko na Isinya na tuko na Kajiado. Tutasimama pale Isinya Total. Sawa sawa. Alafu pale Kajiado ni kataamua, ataangalia mahala pazuri pa kusimama Kajiado, depending kama kuna traffic ama kuna traffic. Jambo lingine ni kusema tu, ukitaka kurudi, ni wangapi wanaenda hadi Namanga? Acha nione. Sisi wote. Mustafa, unapendwa na hawa. Unapendwa na bikers wa Kenya. So in case unahitaji kurudi, tafadhali simama kando uongoje watu wapite alafu urudi. Usipige U-turn pale. Sawa sawa. Sababu kile na avoid tu tusikuwe na ajali. So ni hayo kwa machache tu na nashukuru sana. Ningependa kumwalika tu Abdul Mwangi ambaye ni kiongozi wa Pwani Bikers ambaye ametoka Coast all the way. Hiyo mataa yote unaona hapa ni yeye mwenyewe ametuwekea. Hii mataa si mtu ovyo ovyo, si ati tumeimport hizo bikes. Hizo mataa unaona tunaonanga kesho kutwa. So kama uko na shida ya kuona kesho unaweza kumuona sababu ameona hadi kesho kutwa. Hebu tupigie makofi. Nani mwingine baada ya Abdul Mwangi? Oya! Bazenga.
Oya. Bazenga. Mimi nafikiri mengi yashazungumzwa. Shukran sana mwanzo kiongozi mwenzangu. Naona viongozi wengi hapa na singependa kuzungumza mengi maanake siku ya leo ni siku ya Mustafa, ya Bazenga mwenyewe. Mwanzo ningependa kutambua wale nilikuja nao. Poleni sauti kidogo. Ningependa kutambua wale nilikuja nao kutoka Pwani, wanyoshe mkono tu. Wale wote kutoka Pwani wanyoshe mkono ili kusudi watu waone. Hiyo timu ya kutoka Pwani na Mustafa ni wetu pia. Sawa sawa. Na kama kiongozi mwenzangu alivyotangulia kuzungumza hapa, Formation barabarani, tuko wengi barabarani na tunatumia barabara na wengine, hatuko peke yetu, kuna magari, malori na nani na nani. Tuwe uangalifu tafadhali, ili kusudi tufanikishe hili jambo liwe lenye furaha, na ndugu yetu tuhakikishe ameenda salama na amevuka boda salama. La ziada, nawatakia kila mtu la kheri na nini fanaka, sio? Haya. Shukrani jamaa.
Acha niwaambie. So ningependa sisi wote tupande pikipiki zetu. Nitauliza kabla hivyo tutapanga pikipiki, ratiba ni tujipange vile ambavyo tutaondoka, lakini tutaambiwa hapa, lakini ningependa kwanza Coast Riders, Brayo ndio wataongoza pale, sisi wote tujipange. Yeah? Atujiondoka, tutaomba. Mimi ni mchungaji, naamini Mungu kwa yote. Asante sana.
Kabla hatujaondoka tafadhali tukaribie tafadhali. Mustafa hajaongea. Tafadhali, tafadhali tukaribie, tukaribie. Wale wametoka tafadhali tukaribie kwanza. Utapata nafasi ya kuweka mafuta tafadhali. Utapata nafasi, tukaribie kidogo. Tafadhali niitie wale wako nje kidogo, wale wako mbali. Tukaribie kidogo kidogo kidogo, dakika mbili, dakika mbili. Pia kuna runinga ya Citizen watakuwa hapa dakika 5 tu tafadhali, eh? Ndo waweze kupata hii clip pia, ni kitu ya maana, ni jambo ya maana tafadhali. Mustafa, eh? Siwasikii jameni. Mustafa, eh? Mustafa! Mustafa, eh? Mustafa! Aya, sawa sawa basi. Wacha tualike Mustafa akaribie. Wangapi wanajua ni time yetu kuandika story yetu? Si wengi wameandika story yetu. Ni time yetu kuandika nini? Story yetu, si ndio? Kivi yetu, si ndio? Wangapi wanajua Afrika ni kubwa? Tafadhali. Kama unajua Afrika ni kubwa, unajua US, Europe, India, wote wanaweza ingizwa Afrika na bado Afrika ni kubwa zaidi ya haya yote. Tafadhali, si ndio? Afrika ni kubwa, story zetu ni mingi, si ndio? Lazima tuziandike, si ndio? Makofi ya Mustafa tafadhali, eh? Mmoja ambaye anaandika story ya Afrika na history ya Afrika ni yetu pia. Tafadhali. So makofi tafadhali tunapokaribisha Mustafa atukaribishe sote kwa hii safari ya kwenda South Africa. Tutaanza na yeye alafu ataendelea. Tuambie hii safari iko aje tafadhali.
Hamjamboni, habari zenu, all the bikers. First of all, I want to thank you. Niko na 3 message for the bikers, but here hapa hivi I'm going to say it nikimaliza kuongea. So first of all, I want to thank my people from Mombasa for coming all the way to support me. Unajua mimi ni biker kutoka wapi? Pwani. Na Pwani ndo wamenilea in most of my rides, hizi my long rides, nini, there are so many things that I've learned from them. So ni nyumba tu sijakuwa naye pale, but soon nikiretire itabidi niingie Mombasa. So this time, this trip itakuwa very important for me because nimekuwa selected as one of the brand ambassadors of One People, One Africa. Hawajajulikana sana East Africa, but they have a big name. It's an organization inatoka South Africa. In fact, hii trip I planned it so well, but wao ndo wamepush sana. So there are so many things that we're going to do with them. The one thing ambao ni very important, and they've been doing it before, ni kumake Africa ikue visaless. Because now for a Kenyan to go to Angola, Nigeria, you must have a visa. Na visa ni expensive, time consuming, hizo vitu zote. Na pia on top of that, kuna ma bureaucracy. You know, like you have to do this, you have, you know, like there's so many things. So they've been doing this project for years, but now wameni select from Kenya because I'll be riding and na watakuwa wanani support. And they will support all the bikers from Kenya, East Africa, wapi wapi. So another thing is I want to thank guys from around Africa. Pastor Nick Korir, yeah, Kuna Pastor Sami na kuna wengine wote, akina Leo. Kwanza ningependa kuwafikishia salamu zangu mahali mpo, akina Mose hawaja manage kufika but nawafikishia salamu zangu. So Around Africa wamekuwa instrumental sana kwa as in kwetu, because wao ndo wamefungua hii njia. Without them, without their connections, their knowledge, everything, nafikiri hatungekuwa na hiyo mentality ya kufanya hizi rides, because they have shown us that inawezekana, it's possible, you can do this, you can ride, like kuna strength, there's so many things. So let us clap for Around Africa na to appreciate mazee, si wamefika. And also nataka pia mjipigie makofi kwa kukuja, kwa sababu mumeacha shughuli zenu zote mkaamua kukuja hapa hivi. So sitakuwa na mengi ya kusema, but my three message is I want to thank you all for coming. I want to thank you all for coming, and I want to thank you all for coming. Asanteni sana. Na tuendelee na huo huo moyo wa kuride. Africa ni kubwa by the way, na when you go out there, that's when you're going to realize that, oh, huku kuna kwanga hivi, huku kuna kwanga hivi. Asanteni.
Asante sana. Makofi ya Mustafa tena. Asante sana. So tukingoja hao wenzetu wa Citizen wafike, tungependa tafadhali wale ambao hawajaweka mafuta waweke mafuta. Kenye nitafanya formation venye tutaride, eh? Tutajipanga vizuri ili wakifika tukue tayari kuondoka. Pia hapo ndo tutapata nafasi ya kuomba kabla hatujaondoka. Tungependa maombi ikuwe ya mwisho, pia tuombee Mustafa aweze kusafiri salama, si ndio? So kama hujaweka mafuta, tafadhali tuweke mafuta, muniachie nafasi, tuwapange kidogo ili to make sure Mustafa ako mbele, wengine tu tumfuate, si ndio? So wale hawajaweka mafuta, tafadhali mnisaidie tuweke mafuta. Tutakapoomba itakuwa ni
Kichwa.
Siwezi nikawakata.
Niaje?
Wewe utakuwa cameraman mzuri leo.
Check. Yanda cameraman. Tunisikie basi.
So leo tuko na nani? Tuko na bring it up, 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 flip the camera. Hey, yo, good morning everyone from Kenya. This is Afande Deeno. Right now I'm with Brayo the biker.
Oh yeah.
This nigga never pulls off this helmet. Wewe mbona unataka tukujue?
Eh?
Mbona unataka tukujue wewe kwanza hebu watu wewe?
Makosa, si ndio? Ah, lakini nini ya road safety?
Makosa. Sasa hiyo ndo ya makosa. Do you know this a criminal offense?
Eh?
This can amount to defamation,
Eh?
impersonation. Who are you?
Unachoma bro.
Impersonation. Hii bado inaweza kuwa ni assault. You know, you are assaulting your fellow fans.
Labda ni wagonge mahedi na helmet. Eh?
I'm feeling so good niko na Brayo the biker. Bro, umetrend ukatrend ukatrend una capture kila kitu. Una feelingaje manze kila mtu ni Brayo kwa road, Brayo kwa road.
Manze, that's what moves me, my bro. That's what moves me. Hiyo ndo inafanya hata na ride kila siku manze. Ningekuwa nimeondokea, lakini hizo maoya zote nawapenda, nawacheki.
Zinawapatia moral.
Moral mbaya.
Kuna siku ulipata accident fulani, sijui gari ilienda kuanguka. Hiyo video ili trend.
Manze, unajua kama uko kwa road hizi vitu zi happen.
Yeah. Ziu happen.
Unfortunately ilihappenia wasee wenye waronga, watu wangu waronga.
Yeah. Ah, naumia, nasikia vibaya sana watu wa Ronga manze jo. Yo.
Manze, so lakini ilibidi niwaokolee na mabikers wengine hapo hivyo, watu wa Nduthi, first respondent, sisi two wheelers tuko pale hivyo. Jeshi ni moja, watu wa Nduthi siku zote.
Mguu ni mbili, mguu ni mbili bro. Leo ni siku ya Mustafa.
Leo ni siku ya Mustafa.
Yeah.
So, huyu boys tunamwombea afike mbali, afike mbali. Si tunamfikisha penye anafika pale hivyo Namanga, lakini yeye endelee. Lakini akienda peke yake, naomba tu Namanga aska nini, ajue jeshi tuko na yeye hadi SA.
Kadeila kadeila.
Deila deila.
Sasa we leo naenda hadi wapi leo?
Personally nafika hadi Namanga.
Namanga. Utanibeba ama umebeba?
Nimebeba.
Umebeba. Sitakosa mtu wa kunibeba nikikosa.
Hawezi kosa.
Nikikosa pia hapa pia tunaweza pumzika. Twende tuwekelee story mapema na mapema. Wewe.
Wewe unafanya nini kejani?
We.
Kuja tuende.
Kuna mabikers wengine juzi tulienda Embu by the way. Alafu kuna kijana alituacha.
Lambalolo.
Ebu, what's your view on that?
So me I can't wish accident on anybody, even my worst enemy. So me self-proclaimed road safety ambassador. So mi nikikupata unaendesha reckless, niruhusu tu, nitakusimamisha, nitakwambia cheza chini.
Yeah. Yeah.
Si Reckless in terms of riders peke yake, hata watu wa magari hao ndo watu wanatuweka in danger.
Kila mtu. Kila mtu.
Hata pedestrian, wewe ukivuka barabara, kama unavuka barabara wrong, hiyo ndio si ndio?
Hiyo ni ufala. Kuna kabifu fulani kana kuanga kwa mariders na madere.
Na wakadere. Hiyo beef itaisha kweli?
Ah, nyinyi wasee mubumburushana kadeila, shida inakuanga ni nini?
Shida ni ile tu notion tuko nayo. Tunajaribu kuchange hiyo narrative. Watu kama mimi, Captain, Coach Mika, tunajaribu ku reform hii side yetu ya nduthi.
Yeah, sure.
Sisi tukikuwa sawa, sasa tunawatupia hiyo ngori.
Yeah.
Sasa nyinyi ndio mbaki mkituangalia kwa road kwa sababu sisi tunaangalia road.
Relationship ya polisi na wase wa bikers kanyi wacha wanduthi ikoaje?
Si fiti. Si fiti by the way. Lakini tunajaribu kuichange.
Ehe.
Jo, mimi na believe kwa hii dunia kuna wase wawili. Ukuwe kwa nduthi, ukuwe kwa gari, kuna watu wazuri na kuna watu wabaya.
Ehe. Eh.
But wako integrated kwa kila sekta.
Mhm. Yeah.
So watu wa nduthi tunajaribu kumulika wale wase wabaya, at least tuwatoe.
Mhm. Yeah.
Hao sio sisi.
Yeah, sio nyinyi.
Sisi tunajua sisi tuko na roho safi. Umeona evidence vile accident ikifanyika, first responder, two wheeler, biker mwenyewe.
Ehe.
Na pia watu wa gari kuna watu wazuri.
Mwenyewe.
Mi hata mi personally, msee wa mat ananiachia na picha. Huyo ni mtu mbaya kweli bro?
Shukran. Kismat kwake, si ndio?
So yeye ni mtu mzuri, na ule mbaya ni mwenye anakukata, anakwambia wewe hufai kuwa kwa road.
Eh. Eh. Eh, eh. Eh, inafaa hivyo. Tukimalizia, wase wenye wanataka maybe kwa bikers in future, unaweza waambiaje? Wacha amalizie bro, unaona ako busy. Lazima apange pange kazi hapa kule. Afande ni Deeno na tuko in the area, bro.
Sawa, sawa, sawa.
Tulikuambia tukuje kuparara. Hapa ni kazi after kazi. Nilikwambia na sare uniform nikuje nichukue kitu kwe. Ndo content creator. Content creator mwenyewe all time content creation ndo italisha, italea, itasomesha.
Full time content creator, decline.
Nani wanapiga simu saa hizi?
Decline. Wewe unataka kukua request.
Nani huyu? Nani wanapiga simu saa hizi? Tuko busy, tuko kazi, wewe unapiga simu kazi saa hii. Unasikia? Afande ni Deeno siku zombo. Remember to subscribe to my YouTube channel. Tuko na Brayo.
Subscribe Afande Deeno bana.
Brayo the biker mwenyewe.
Tuna support kijana hadi penye anafika.
Nataka na sitawahi rudi. Na nikirudi ndakuja.
Hata kama atarudi tunamsupport tu.
Na nikirudi ndarudi na mazuri bro.
Na na mazuri.
Nikirudi narudi na mazuri.
Mungu akuweke bro. Wacha nikaende kufanya marshalling pale.
Nashukuru sana. Yeah, najua sasa yuko busy. Usiende na microphone yangu wewe.
Kitu kidogo.
Niliwaambia hii kijana. It was a pleasure. It was a pleasure with having some moment with you.
Pleasure, pleasure.
Let's take a photo kabla uende, si ndio?
Sawa.
Chinja hiyo, chinja hiyo, chinja hiyo, chinja hiyo. Chinja hiyo, chinja.